Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanae ambaye amezaliwa na mwanamke. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanae ambaye amezaliwa na mwanamke. Amezaliwa chini ya sheria, awakomboe waliokuwa chini ya sheria. Amezaliwa chini ya sheria, awakomboe waliokuwa chini ya sheria.
Kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, hivyo si watumwa tena.
Bali tu wana, kama tu wana, warithi kwa Mungu.
Kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, hivyo si watumwa tena.
Bali tu wana, kama tu wana, warithi kwa Mungu.
Nanyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa miili yenu, aliwafanya hai pamoja naye. Nanyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa miili yenu, aliwafanya hai pamoja naye. Mkazikwa pamoja na yeye katika ubatizo, katika huo mkafufuliwa kwa kuziamini nguvu za Mungu. Mkazikwa pamoja na yeye katika ubatizo, katika huo mkafufuliwa kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu, akisha kutusamehe makosa yote. Aliyemfufua katika wafu, akisha kutusamehe makosa yote. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono ya mwanadamu. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono ya mwanadamu, bali kwa kufua mwili wa nyama, kwa tohara ile ya Kristo, bali kwa kufua mwili wa nyama, kwa tohara ile ya Kristo.
Akisha kuifuta hati iliyoandikwa kutushitaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena. Akisha kuifuta hati iliyoandikwa kutushitaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu.
na kuzifanya kuwa mkoko kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo, ili sisi tupate kuitona. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Yesu. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Yesu. Kwa kuwa Kristo alilipa na kufuta hati ya mashitaka. Kwa kuwa Kristo alilipa na kufuta hati ya mashitaka msalabani, na kutufanya kuwa wana si watumwa tena, na kutufanya kuwa wana si watumwa tena. Tumewekwa huru, tumewekwa huru.
Basi sasa mkisha kumjua Mungu na Kristo aliyekufa msalabani, kwa nini kuyarejea? Kuyarejea tena mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge nyonge, yaliyo manyonge yenye upungufu. Basi sasa mkisha kumjua Mungu na Kristo aliyekufa msalabani, kwa nini kuyarejea? Kuyarejea